Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, karibu tena. Hii hapa inaitwa This Is How We Do kutokea Uzuri-Tv. Ama Kedo MC, niko na my brother huyu hapa anaitwa
Seko Blandi, blandi kubwa sio kitoto, la kwanza kama la pili, jiulize la tatu inakuwaje? Milio mingi, miguno kidogo.
Bwana, happy Valentine's Day bro.
E bwana, unyama ni mwingi sana, tumeiona tumeikuta. Mwenyezi Mungu mkubwa, unajua kufikisha siku nyingine ni kitu kikubwa sana katika maisha.
Okay.
Yeah.
Umefurahia hii siku ya mapenzi, labda sijui tuseme duniani, sijui ni hivyo eh?
Yeah, nimeenjoy na nimeenjoy yani kuifikia siku na nimeenjoy pia yani sijui nikueleze nini, yani na furaha kufikia hii siku yani.
Ila hii pia si lazima mpaka mtu awe mpenzi wako eh? Unaweza ukafurahi na yeyote ambaye unampenda.
Na mpenzi wako ndo inakuwa ina matter fresh. So yote unampenda. Hii ni Valentine Day kwa siku ya wapendanao, tunamaanisha wapenzi, haimaanishi kwamba yoyote yule. Maana kuna Father Day, kuna Mother Day, kuna nini. Kwa hiyo siku kama leo ukimposti mama yako au dada yako, haisensi kabisa, ina sense mahusiano ya kimapenzi.
Eh, eh. Stori kubwa ambayo inafanya vizuri kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mrembo Hamisa Mobetto, lakini pia ana trend sana na tuseme mume wake tayari anaitwa Aziz Ki, ni mtu ambaye anacheza klabu ya Yanga Dar es Salaam Tanzania, ni raia wa Burkina Faso hapa hapa Afrika.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini pia tumeona bonge la bango kubwa bwana limeshawekwa njia ya Oyster Bay, lakini kama unaelekea Posta kutokea Mwenge Moroko tuseme pale.
Yeah. Yeah.
Penzi limekuwa zito sana, lakini ni wanandoa tayari.
Yeah.
Unalizungumziaje hilo la Hamisa Mobetto kufunga ndoa
Na bwana Aziz Ki.
na Aziz Ki? Yes.
Kwanza mapenzi wote kweli wanapendana.
Yeah.
Ya, huwezi ukamchagulia mtu mahusiano, lakini kuna mahusiano mengine unaweza ukayatinyanga bro. Namaanisha kama Aziz Ki ana wadhifa mkubwa sana na player mzuri wa football klabu ya Young African, umeona anacheza fresh, umeona.
Yeah.
Sikutegemea kama Aziz Ki kwanza siku moja atakuja kuanzisha mahusiano na Hamisa Mobetto. Umeona Hamisa Mobetto niweze kusema ni mwanamke ambaye kama kloni ambayo limeshindikana. Yaani mwanamke ambaye walishindwa watu. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa ogopa sana bro, mwanamke ambaye watu wamemshindwa. Alafu wewe ukaja ukaweka makazi. Ogopa sana hicho kitu kwa sababu unamuona Aziz Ki kwenye kupotea kabisa kwenye mpira wake. Yaani Aziz Ki anaenda kuwa sasa ni mtu ambaye atabeba atakuwa anazungumziwa tena kwenye mahusiano, sio kwenye mpira, kwa sababu anaingia kwenye drama za mahusiano. Ukibongo yetu ukideti na bongo movie, umedeti na drama za mapenzi. Leo utasikia hiki, kesho utasikia hiki. Mtu kama Hamisa Mobetto kwa kumuoa haraka haraka Aziz Ki, sidhani kama Aziz Ki kalenga pale bro. Ni imani kala za kichwa kabisa ya.
Unahisi nini kimempeleka Hamisa Mobetto kwa Aziz Ki? Yaani ni talent ambayo Aziz Ki anayo, mashuti ya Aziz Ki ndio ambayo yamemfanya aweze kumng'oa Hamisa Mobetto kwa urahisi.
Maisha. Yeah.
Fedha ni kweli ana hizo fedha Aziz Ki mpaka Hamisa Mobetto ameweza kupagawa kwa Burkina Faso huyo, au unahisi ni nini hasa kilichompeleka Hamisa Mobetto kwa mwanamashuti Aziz Ki?
Yeah. Maisha. Unajua wadada zetu wa Tanzania hapa wana maisha fulani hivi ya kuishi, labda ukiishi na mtu ambaye hajazaliwa hapa ndo ana maisha ya kuzidi hata vijana hapa. Kwani kuna vijana wangapi hapa Bongo? Umeona, au hapa Tanzania? Kwa nini akaishi na Aziz Ki pale kalenga bro? Na nakwambia Aziz Ki alichobugi kudeti na drama za Bongo Movie, ile ni Bongo Movie bro. Shansoma. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kilichomfanya labda adeti na Aziz Ki ni maisha tu. Maisha kaona hapa nimelenga, nimeenda kwa mtu labda atanisupport maisha yangu yaende yaende yaende, na nakuhakikishia bro, kama ataingia katika mahusiano, wataingia katika ndoa, ile ndoa sidhani kama itachukua hata miezi kadhaa, kwa sababu mademu wa bongo, mademu wa bongo movie ni mademu ambao wanalenga sehemu ambazo zina riski. Na ndio maana ule uji kumsikia ana date na mtu anafanya ana machinga Kariakoo, uwezo ukamsikia bwana huyu labda bwana yake muuza simu labda Yombo huko au wapi, wale wanalenga, utasikia bwana yake yuko Dubai, bwana yake bwana huyu yuko Omani, Bwanake yuko Arabic, yuko Arabuni, yani wanalenga sehemu ambazo zenye hela. Umeona? Kwa Aziz Ki pale katinyanga. Kwa mimi yani kama mimi ninavyomuona Aziz Ki pale, namuona huruma kwanza, nikaingia katika mapenzi ambayo yatamuaffect tu vitu vingi katika game yake ya mpira, katika life yake kwa ujumla, unajua ile. Hatukatai mahusiano, lakini je, hayo mahusiano ya Hamisa Mobeto kwa Aziz Ki sidhani kama anahusiana na mapenzi. Pale ni maisha tu bro. Na ndio maana huyo dada ulimzungumzia ni mdada ambaye hawezi kutulia na mwanaume hata miezi miwili. Utasikia yuko na huyu ali trend hapo, mara yuko na Rick Ross. Yani mademu wa Bongo Movie wahangaikaji bro, wapambanaji kutafuta riziki, wanalenga sehemu za riziki, mambo yao yaende. So kwamba eti ni mwanamke unatoka kabisa na akili yako timamu unaenda kumuoa mwanamke wa Bongo Movie bro, sijui nikwambie kitu gani. Alafu mtu kama Hamisa, wamepita watu wengi wenye hela tukuzungumzia yani. Sasa sidhani kama Aziz Ki anaweza akamcontrol kichwa kama Hamisa Mobeto. Wale mademu wa kibongo, mademu ambao wanalenga sana. Huyo mimi namshauri bora angeoa kwao Burkina Faso. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nchi alokuja kuoa ni nchi ambayo inaendekeza shida kuliko mapenzi. Yaani ni nchi ambayo tuna madada zetu wanaamini sana kutoboa kupitia mapenzi kuliko kitu chochote duniani. Ushansoma? Yaani mdada wa Kitanzania au mdada wa Bongo hapa anaamini ni akiwekeza kwenye mahusiano ndo atavuna kuliko hata kuwekeza kwenye biashara wala kwenye kazi. Kwa Aziz Ki kama Aziz Ki chaka liloingia bro, sijui nikwambie kitu gani, namsikitikia sana yule player.
Lakini tunaona bado anaendelea kufanya vizuri kwenye performance yake kwenye mpira. Yani kwamba tunaona bado anafunga vizuri, anacheza vizuri, anakaba. Huoni kwamba mapenzi ya Hamisa Mobeto yameweza kufanya kama chachu fulani hivi, maana yake kwenye kipawa ambacho anacho kimeongezeka 100%. Unaona anafunga mara ya mwisho mechi ya wao na KMC, tunaona ni mtu ambaye amefunga bao 3 yeye peke yake. Unalionaje hilo?
Kushinda kwa mchezaji ni vitu tu ambavyo vya kawaida, kwa sababu yeye ndo kazi yake. Kwa hiyo asipofanya kazi yake kwa umakini, kibarua kinaweza kikaota nyasi. Kwenye kazi yake hatuwezi tukamzungumzia mtu yoyote, sijui Hamisa, sijui nani, sijui nani, yeye angalie kazi yake. Lakini mimi ninachozungumzia hapa, mahusiano ambayo ameingia Aziz Ki ni mahusiano ambayo yatamuaffect vitu vingi sana mbele. Umeona? Ni mahusiano ambayo watu wengi wamepita pale, waliwekeza, wamepigwa vibuti. Wamefanya hivyo, wamepigwa vibuti. Ushansoma? Je, yeye atayaweza mahusiano ya Hamisa Mobeto? Ni jibu ambalo yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana sometime unaweza ukawa mshikaji kafikiria nini kuishi na Hamisa Mobeto, lakini ndo mahusiano yanapokuwa. Lakini tumwangalie Aziz Ki atakayefuata, sio Aziz Ki huyu. Baada ya kuingia kwenye ndoa na Hamisa Mobeto. Je, tutamuona Aziz Ki huyu au atapotea zaidi? Mimi kama mimi namuona Aziz Ki anaenda kupotea kabisa, kwa sababu dada zetu wa kibongo tunawajua wanawekeza sana mapenzi kama biashara, wanahisi mapenzi ndo kama maisha ambayo yani yanafanya maisha kama yanakuwa mepesi kupitia akili zao. Umeona? Kwa hiyo Burkina Faso Aziz Ki kaoa Bongo Hamisa Mobeto ambao kuna vigogo walimshindwa. Yani ninavyomaanisha vigogo, watu walitia mipunga pale hela kama kina Rick Ross, kina nani, kina wameona hii sio nyama mzee wangu.
Kwa hiyo ni kweli Rick Ross naye amemshindwa Hamisa Mobeto kutokana na shida labda zilizokuwepo za
Unajua wenzetu kule Ulaya wana maisha fulani. Star wa Ulaya au mtu wote wa Ulaya ukideti naye na huku wa Bongo ni vitu viwili tofauti. Ukideti na mtu wa Ulaya labda aidha mwanamke au mwanaume, ukazipeleka shida zako kumaliza katika kupitia mapenzi, anakumwaga. Umeona? Hilo swala tunalilea sisi wa Afrika, sisi hapa Tanzania, kwamba kwa sababu dada labda anataka hela, ngoja tu nianze kule kumpa hela, kumpa hela. Ulaya wanaga hizo level, unamuomba hela, hujafanya chochote cha maana, anakupiga chini. Umuombe hela mtu wa Ulaya kwa misingi maalum, awe star awe mtu wa kawaida, yani mpe misingi maalum, aweza biashara au hivi hivi hivi. Yani Ulaya ukiwekeza mapenzi upate hela, umefeli bro.
Wanakutupa
kwa mapema tu unabwagwa. Ndio maana hata wewe na Rick Ross haikuchukua hata mwezi akabwagwa, kwa sababu inawezekana aliendekeza shida zake kupitia mapenzi ya muokoe afaiti maisha bro. Madada hawana michongo, hawana mishe. Kwa hiyo anapomuona mtu sasa huyu kidogo ana riziki, anaona ingie tu mazima mzee.
Okay.
Yeah.
Lakini Hamisa Mobeto Amepita na Diamond Platnumz, ni mtu ambaye ana mtoto wake inasemekana. Ila pia inasemekana Majizo pia ni mtu ambaye ana mtoto wake kama sikosei.
Yani bro, ukizungumzia list ya Hamisa Mobetto watu waliopita nao ni kubwa, tutakesha. Na ndio maana nakwambia Aziz Ki kama Aziz Ki pale kauagala, kaingia choo, kaingia chaka ambalo akishajivika sasa lile taji ndo atajua nini anamaanisha yule mtoto wa Hamisa Mobetto.
Okay. Kwa hiyo kuniambia pia Diamond Platnumz alifanya si chaguo zuri la kuwa na Hamisa Mobetto. Maana yake kuna kile kipindi walitrendi sana Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto mpaka amezaa naye mtoto mmoja, si ndio? Lakini hapa mbele kila mmoja akawa ameshika habari zake na hakuna tena kupostiana. Kwa hiyo unasema lile halikuwa chaguo sahihi kwa Diamond Platnumz kutokana na ustaa kuwa nao, lakini alishindwa kuchagua mwanamke mzuri wa kufanya naye mahusiano.
Kaka, ukisikia au ukiona mwanamke yoyote duniani amepita zaidi ya wanaume wanne na wote wamemwacha, afu kwa akili zako timamu unaenda kwa yule mwanamke unaekeza, una matatizo makubwa. Si unanielewa? Mwanaume yoyote duniani mwenye akili timamu hawezi kumwacha mwanamke ambaye amenyooka hata siku. Huyu kamwacha, huyu kadeti na huyu kamwacha, huyu kadeti na huyu kamwacha. Kwa nini yani wote hao yani wakuache wewe, una tatizo lipi? Ndio maana tunarudi kwenye point kwamba mwanaume wote duniani mwenye akili hawezi kumwacha mwanamke ambaye amenyooka. Ukiona mwanamke anaachwa achwa, kaachwa na huyu, kaachwa na huyu, kaachwa na huyu, wewe tena unatoka huko ulipotoka unaenda kuwekeza kwa yule mwanamke, unaoa, unafanyaje, umepoteza bro.
Kwa hiyo unahisi Diamond Platnumz sasa hivi atakuwa katika hali gani anapoona mama watoto wake ni mtu wa kuzurura zurura, kutembea, mara leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu?
Ana enjoy. Ukimwona ex anatapatapa, wewe una enjoy. Ex ambaye ana mfumo wa kutulia na mtu mmoja, ex ambaye anaangalia labda maisha kwa yani kupitia mapenzi afanikishe maisha yake, unamcheka tu. Monde labda anamwangalia yule mtoto anavyotapatapa, anacheka tu, kwa sababu ni mwanamke ambaye hatulii na mwanaume ndani hata miezi mitatu, anaangalia kipato, anaangalia riziki kwa mwanaume. Sio mwanamke sahihi wa kuoa. Mwanamke sahihi wa kuoa ni mwanamke ambaye hana sifa mbaya, hana sifa ambazo za kumfanya mtu asitamani, yani atamani kufanya jambo kubwa kwake. Mwanamke wa kuoa hana sifa kwamba aliishi na fulani akaachika, akaishi na fulani akaachika, akaishi na fulani akaachika, akaishi na fulani akaachika. Wewe unaenda kuoa bro, inaingia akilini?
No.
Unaweza kwenda kuoa kimboka ujue.
Kwa hiyo pia tuzungumze kwamba mkataba wa Aziz Ki utakapoisha unaliona wapi au unaiona wapi ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki? Maana mkataba pia unaenda unaisha, lakini mwisho wa siku huyu mtu anaweza akaama, labda akaenda Uarabuni, akaenda Ulaya. Je, unayaona mapenzi ya Hamisa Mobetto kuhamia nchi nyingine tofauti na Tanzania pale ambapo Aziz Ki Burkina Faso atakapomaliza mkataba na Young Africans Dar es Salaam?
Yeah. Nakwambiaje bro, maisha ya Aziz Ki yanapoenda yanaenda kuwa maisha magumu sana. Ukideti na watu kama Bongo Movie au ukideti na mtu kama Hamisa Mobetto, mtu ambaye anaangalia maslahi ya hela kupitia wanaume afanikishe maisha yake, wewe umedeti na tatizo. Unaona? Yaani Aziz Ki kalivaa tatizo pasipo wewe kujua, inawezekana kachanganywa. Unajua bwana, watu wa kibongo na mambo mengi, anaweza kawa sikuchanganya chumbani akakuchanganya na vitu vingine bro. Kapagawa Burkina Faso watu kaoa kwa uharaka. Sasa dakika ya mwisho baada ya mikataba kuisha, kwa sababu mpira nao una umri, si yani, nayaona maisha mabaya ya Aziz Ki mbele kwa kuchagua chaguo la kudeti na ule kiumbe, si unanielewa? Ameshindwa watu bro. Kwa Aziz Ki hawezi. Afu mademu wa bongo, mademu wenye plani. Mwanamke wa kibongo aishi tu na mwanaume wa nchi nyingine pasipokuwa na faida bro, hata siku moja. Wana plani zao, yani kwamba hapa nikiwekeza ndani ya mwaka huu mishahara ile pale ile pale ile pale, akifanya mambo yake kuna mama yake kijijini haelewi ni eusho kwao, wanawekezaga mapenzi yao kwa watu ambao wenye vipato bro. Na ndio maana nikakutolea mfano, uwezi ukasikia star wote wa kike au demo wote wa Bongo Movie au wapi ukasikia anaishi na machinga labda wapi wapi, yaani ni kitu ambacho kigumu. Wala utasikia na bwana Dubai ana mwanaume Oman, ana mwanaume si wapi.
Mifano kibao tunaona demu anatoka Tanzania anaenda kumfuata mwanaume labda huko Dubai, anakula bata anarudi. Yani wanawekeza mapenzi kwa wanaume kupata kipato bro. Hakuna mapenzi ya kweli. Kwa Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto katinyanga, aidha akili yake au kapigwa vyuma. Umeona Hamisa Mobetto mwenyewe mjanja mjanja yule bro. Kwa Aziz Ki maisha ya mbele au baada ya ndoa utanambia mi bro.
Unamuona wapi Aziz Ki Mbukina Faso, mtu ambaye anachezea klabu ya Young Africans Dar es Salaam? Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana, mashuhuri uwanjani, ana mashuti makali, lakini inasemekana kwamba amefunga ndoa na mwanadada mrembo mrimbwende, mwana maigizo pia Hamisa Mobetto. Unaliona wapi penzi lao? Lakini pia mikataba inapoisha kati ya Aziz Ki pamoja na Young Africans, anaweza akahamia nchi jirani. Je, Hamisa Mobetto anaweza akatoka Tanzania kuenda kuliendeleza penzi kwa Aziz Ki? Dondosha komenti yako hapo kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Mimi naitwa Kedo MC, nilikuwa na
Bwana Seko brand kubwa sio kitoto, la kwanza kama la pili, jiuliza la tatu inakuwaje? Milio mingi miguno kidogo, ndama mnyonyaji, siku hizi wananiita bingwa wa vitoto vya 2000.
Ai bwana, this is how we do, kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako.